Ni siku nyingine tena, na leo hii tutaelezea sehemu ya 6 katika ndani ya stori yetu ambayo inaitwa Siri. Na sehemu yetu ya 6 inaelezea siri ya mwisho ya Daniel. Usiku ule sikuweza kulala. Maneno ya Daniel yalikuwa yakizunguka kichwani kwangu bila kuacha. Ukijua ukweli wote utaniamini tena. Nilikaa kitandani, nilishika ile flash disk alioniachia Daniel. Moyo wangu ulikuwa unapiga haraka haraka. Nilijua ndani yake kutakuwa na kitu kitakachobadilisha maisha yangu. Nilifungua laptop. Ndani ya flash kulikuwa na folder moja tu. Jina lake liliandikwa ukweli. Nilibofya ile video kisha ikafunguka. Ila ile video ilikuwa ni ya zamani sana. Kwenye video kulikuwa na Daniel na mtu mwingine. Nilipomwona yule mtu, damu yangu iliganda. Ilikuwa ni baba yangu. Walikuwa wanagombana. Baba yangu alisema ukweli. Baba yangu alisema kwa sauti kali, ukirudi karibu na familia yangu tena nitaharibu maisha yako. Daniel alijibu kwa hasira, uliharibu maisha yangu kwanza. Nilihisi dunia ikizunguka. Hii ilimaanisha nini? Na kwa nini baba yangu na Daniel walikuwa wanajuana? Na kwa nini hawakuwahi kuniambia? Lakini kabla sijapata majibu, video ilikatika ghafla. Na baada ya kukatika kwa ile video, kulikuwa na message mwishoni. Ukweli wa mwisho upo kwa mama yako. Nilihisi baridi ikipita mwilini mwangu. Mama yangu alikuwa ameficha nini? Na kama Daniel alikuwa anasema ukweli, je, inawezekana familia yangu ndiyo chanzo cha kila kitu? Nilitazama dirishani. Nje kulikuwa na mtu aliyesimama gizani akinitazama. Na nilipomtambua, nilijua matatizo yangu yalikuwa yanaanza tu. Ilikuwa ni Daniel, na alikuwa amerudi nyumbani. Ni wakati wa kukuambia ukweli ambao familia yako imeficha ndani ya miaka 20. Inaonekana ndani ya sehemu ya 6 kuwa Daniel alikuwa na ugomvi mkubwa na familia yake na Neema, ambao ugomvi huo uliweza kudumu ndani ya miaka 20 iliyoweza kupita. Baada babake Neema aliweza kumwambia Daniel kwamba atampotezea maisha asiweze kuifuatilia familia yake. Sehemu hii bado haijaweza kutufungulia ukweli zaidi ambao upo ndani ya maisha ya Daniel na familia ya Neema, maana inasadikika kwamba ukweli unaofuata upo kwa mamake Neema. Basi tusiweze kusahau kuweza kufuatilia story yetu na kuweza kufuatilia episode inayofuata, yani namaanisha sehemu ya 7. Pia kuweza kuipata kwa haraka, usisahau kuweza kusubscribe, yani kile kikengele ambacho unachokiona hapo katika YouTube yako, katika page yetu, kigonge, kibonyeze, kisha itaweza kusubscribe account yetu ili kuweza kuwa wa kwanza kuweza kufuatilia.